Salamu alaikum tena. Sasa mmenipa mtihani na dakika 19 kabla mwadhini magharibi, na mmeniambia mambo mingi, itabidi ni mutanisamehe kama kuna mengine nitakuwa sikuyaeleza kwa undani. Kwanza ni kumwombea dadangu Mishi. Nasikitika kwanza kwa sababu naambiwa na Kurichwa hukunijulisha, wewe hukunijulisha, wewe hukunijulisha, wewe hukunijulisha, na nyote mwatoka Likoni. Lakini hayo nkesi mutanijibu baadaye kwa makini. Mwenyezi Mungu ampatie afya inshallah, ampatie siha. Pili, msimamo wangu ni kwa lazima kama viongozi tufanye kazi pamoja. Na angalieni matatizo yote mlioweza kuyaleta hapa, tusipofanya kazi kama viongozi kwa pamoja hamna tutakalolifanya. Na ndio maana leo ni furaha, kuna mkubwa wa serikali kuu, representative wa county commissioner yuko hapa, tuko na watu kwa ofisi ya Mishi wako hapa, area MCA yuko hapa. Mimi niliomba kuonana na wazee wenyewe niwasikize mimi mwenyewe kwa sikio langu, kwa sababu kama wanasiasa tuna tabia huwa twafika, kisha saa nyingine kuna yale mambo ya public participation yanafanywa, wanaokwenda pale sio waliokuja kuomba kura. Wanaokwenda pale ni hawa ambao kwamba wamevaa mashati wakayatia ndani ya suruali takin. Sasa wakija wananiletea ripoti, lakini mimi nikizungumza na nyinyi nahisi hisia yenu zaidi tatizo liko wapi. Wakinipa ripoti wananipa ripoti tu kuniambia kwa watu wataka hiki na hiki na hiki, lakini mimi zaidi nikikaa hapa nishajua zaidi tatizo liko wapi. Sasa kwanza niweze kuyaelezea, panapo majaliwa kikao hiki inshallah, nimekaa na wahubiri wa kanisa wa eneo la Kisauni na nimewaambia nitakaa na wahubiri wa kanisa wa maeneo yote ya Mombasa, kila eneo bunge lake, na kisha nitakaa na maimamu kando, kwa sababu kuna mambo mengine ya undani hatutoweza kuyazungumza katika kikao kama hiki. Na nikiweza kuzungumza na nyinyi ni kama vile nitakavyokaa na wale stakeholders wengine wote, lakini kuyajibu yale ambayo kwamba mliweza kuyazungumza hapa, na mtanipa ruhusa kwa sababu muliyazungumza bila orodha. Kuna wengine walizungumza, wengine wakachanganya. Kwa hivyo nipeni ruhusa niyajibu yote, lakini atakuwa hayako katika kanuni ya vile mlivyouliza. Ya kwanza ni mimi niliona ni barua ya Maulidi, lakini ni wala si mambo ya pesa, ni dua wamenipa na nawashukuru Mwenyezi Mungu, na panapo majaliwa inshallah tutayafanya yale mawaidha ambayo kwamba nimeweza kupatiwa na wale viongozi wa msikiti walionipatia. Pili, kumezungumzwa kuhusiana na mambo ya maji. Ni kweli, first of all nimebadilisha mpaka mawaziri. Anayesimamia maji sasa hivi ni Kibibi, ni Walikoni, na tumeona tayari kuna mabadiliko fulani. Swaleh huyu ni one of the board member wa water, na tumekuwa na tatizo kubwa sana katika department hili. Tatizo lilioko ni mara tatu. Kwanza, Mombasa hatuna maji. Kama Mombasa yenyewe sisi maji yetu yatoka Tiwi, maji yatoka Baricho, maji yatoka Mzima. Sasa tunategemea wengine watuletee yale maji. Watiwi mpaka watu njia nzima waweze kuwa wameshiba maji ndio maji yafike kwetu. Kisha sasa tatizo la pili, bili za mita zinagawanywa, yani kisima kile kile kimoja kinatotoa maji, mwenzangu asipolipa bili yake twakatiwa sote, kwa sababu kisima ni kile kile kimoja na pampu ni ile ile moja. Lakini ni jambo tulitatua, na kando na hiyo kuna mpangilio sasa hivi tuangalia Zile pipe ambazo kwamba zimeweza kuvuja mara mbili. Kuna kuvuja kutoka pale kisima kilipo ni nje mpaka ifike hapa. Tukubaliana na wale watu wa Coast Water ya kuwa tutarekebisha sisi kwa gharama yetu, kisha nitakatiana na wao. Lakini pili, kuna na ile ya ndani sasa. Hapa pandani ndo kizungumkuti. Muona vile mnavouziwa nyinyi shilingi 40. Na pale ndio naomba tusiwaonee huruma hawa ambao kwamba wenye kuiba maji. Kwa sababu akikuuzia wewe shilingi 40, ikiwa atalipa, narejelea tena, ikiwa atakuwa ni mwenye kulipa, yalipa shilingi 5. Piga hesabu ya shilingi 5 mpaka shilingi 40 mara 8. Ndio pale utaona ya kwa kuna mtu, na nimefanya task force maalum nikatoa watu ambao kwamba sio wa pale Mowasco. Na tayari tumeona natija. Eneo za Kisauni, eneo za Changamwe na huku Likoni pia tutayafanya haya. Kwa sababu haiwezekani ya kuwa hapa maji yatoka, hapa maji hayatoki. Mwenye kuuza maji si yuko pale pale. Yule mwenye kuuza yale maji fresh hana pipe yake ambayo kwamba yatoka Tiwi. Pipe ni ile ile yetu. Vipi yeye ana maji, jirani hana maji? Sasa wajua zile filfinyange ambazo kwamba zilofanyika hivi tunavyoongea, kuna mageneral manager wapya nimewakabidhi hawa jukumu, nadhani leo ndo walikuwa wanamaliza kunichagulia wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kunisaidia katika ile kampuni ya Mowasco. Pili, kumezungumzwa habari ya high mast. Actually one of the agendas, hizi high mast za Mombasa nzima zitarekebishwa. Wanifanya mtu mzima siwezi kuinama. Hizi high mast zote zitarekebishwa za Mombasa nzima inshallah. It is one of the agendas ambayo kwamba kufanywa, si Likoni peke yake, lakini Mombasa nzima. And I hope you're taking the necessary notes so that DG, Deputy Governor atazunguka kila pahali na tuconfirm ya kwa hii kazi imeweza kufanywa pamoja na department. Lakini kuna jambo jingine Nyembo amelitaja hapa, sikumfahamu. Amesema kweli hawa jamaa wavunja sheria, lakini tuomba waangalie jicho la huruma. Tatizo la kuvunja sheria ni moja. Ukienda hospitali ya Likoni, hata si ya Likoni, nenda Coast General, kwa siku uulize ni watu wangapi ambao kwamba wamepata ajali kwa sababu ya bodaboda. Watu wa bodaboda wako hapa, sio? Amnyosheni mkono. Na nyinyi mnajua kila siku mna harambee mwafanyiana. Sasa hamna aliye na nia ya kuwa tutaka kushika pikipiki, lakini lazima tuangalie hali ya wale binadamu mlowabeba. Na nikiwa ni katika hali ya pikipiki, naomba nitaje mambo matatu. Kwanza, kuna hizi CCTV na Likoni pia tumeziweka. Tuangojea tu tumaliza na Kenya Power. Hizi CCTV zikishaanza kufanya kazi, zitakuwa na njia ya kuweza kunasa vitu viwili. Kwanza kunasa number plate, na pili kunasa uso. Sasa wewe fanya uhalifu wako kote, lakini ile number plate ikishikwa, hatuna haja sisi, kwa sababu ni lazima tupunguze idadi ya watu ambao kwamba wanaofariki. Ile hatari ambayo kwamba inaofanywa ni kubwa sana. Kama ni makosa madogo madogo, I agree with you, lakini haya mengine makosa ambayo kwamba you are endangering people's lives, hata mbele ya Mwenyezi Mungu pia nitakuja kuulizwa, wewe ulikuwa kuna nafasi ya kuweza kuhakikisha umeweka nidhamu, ulifanya nini wewe? Na amezungumza jambo jingine, ni kama watu wa Bofu walikuja na radhi za wazee. Hivi sasa hivi natoka kumaliza kuandikiana mkataba na kampuni fulani ambao wanataka kufanya hii mambo ya hailing app ambao inawasaidia nyinyi watu wa bodaboda, na tumekubaliana na wao. Sababu kuu kwanza, ametaja ya kuwa walichukua shilingi 200. Pengine niweze kuweka wazi kuchukua ile 200.
Si sisi tulioitisha ile 200. Hapo tufahamikiane, kwa sababu hakuna mkataba tuliowekeana muchukue pesa kwa watu. Na ile pressure mko nao ni kwa sababu mshazila zile pesa za wenyewe. Lakini mimi nitakusaidia. Ile njia nitakusaidia, kwanza tukubaliane, nikiwa nimetoa kauli, msiniingize katika mtego ya kuwa mmeenda kuchukua pesa, kwa sababu sasa kuna bodaboda fulani kule nje za kudhania ya kwa zile 200 zinkuja kwangu. Na sikuchukua 200 wala sikuwatuma muchukue 200, na nitaomba hizo 200 ile, manake karibuni twawaita muende kukafanye test mupatiwe. Siku nikitoa leseni nitasema wazi mbele za watu wote, sikuchukua 200 ya mtu. Mwenyezi Mungu amenibariki, na hapa aliponibariki nina imani ya kuwa 200 haitonifanya nibarikike zaidi. So I think it is important, and I think I was hoping the Department of Transport and in future engagements, Chief of Staff and CS, in future engagement kama hizi za mitaani, mambo mingi yanayoletwa ni yanahusiana pia na mambo ya Department of Transport. Hii issue ya watu kuchukua pesa 200, mimi mwenyewe mtu wa bodaboda tangu asubuhi ikifika jioni pesa yake ni hiyo. Sasa mkwenda kumdondoa 200, surely I think that was very unfair. Mimi na ile kampuni ambayo kwamba nimemalizana nao actually ule mkutano ambao nimetoka juu kushuka chini ni kuhusiana na hiyo ya kwa when did they say wanaanza? Tumemalizana, wanaanza lini hiyo? Eh? Baada ya wiki 2. Kwa hivyo sisi tuwapatie at least 3 weeks, tutaanza ku roll out Mombasa nzima wale bodaboda, na pia tuna mpangilio tumekubaliana na ile kampuni kwa sababu wako na ile kujua wapi zaidi bodaboda ndio ziko nyingi, sije nikawajengea stage pahali ambao kwamba hamuhitaji stage pale. So we will look at your consideration. Na tatu, kuhusiana na mambo ya feri pale, mimi kuna mambo mawili yashawahi kunitokea mimi mwenyewe nikiyaona. Wakati mmoja nimemzuia mtu alikuwa anavuta sigara pale feri, na huku kuna tanka la petroli lapita. Kuna mwingine ilibidi nisimamishe gari kona ya hapa, sio upande wa feri, upande huu, mtu achoma mahindi na huku kuna gari za pita. Wakati mwingine upande ule mwingine wa feri sasa kuna lori halishuki la panda, lakini upande kuna mama auza samaki yokaanga. Sasa nikajiuliza hata lile tairi lije kupiga tu ule karai la mafuta ya moto, aje kuchomeka ule mtu. Maisha yenu ni muhimu. Mimi nitakaa chini na watu wa KPA na nitakaa chini na nyinyi, tukubaliane ya kwa ikiwa kuna kitu ya kujengwa ijengwe ili iweze kuwasaidia nyinyi kwanza, na hakuna mtu ambaye kwamba anayefaa kutoka nje ikiwa nyinyi mwanzo hamjamalizia, kwa sababu nyinyi ndio ambao kwamba mko pale. Lakini I want you to embrace hii program. Sababu ya kuiembrace ni kila mji katika dunia nzima ni lazima kuwe na mabadiliko kila mkizaana. Haiwezekani ya kwa kila siku twapigana kumbo na mkokoteni pale pale kuna bodaboda pale pale kuna nini, kuna tuktuk. Kwa nini tusiwe na nidhamu? Sehemu za kazi ni hapa, tafuta riski yako ya halali hapa, usihatarishe maisha yako, usihatarishe maisha ya yule unayempakia. Nadhani itakuwa ni bora hivyo. Muhimu zaidi, I agree with you, la kwa lazima we do public participation and the county government will now take it up. Yani kwa Kiswahili narejelea, wajua Ujumaa unifundisha kizungu kingi. Yani sisi wenyewe kama serikali ya county, nikitoka hapa simu ya kwanza nitapiga ni kwa dadangu Mishi, simu ya pili nitapiga kwa mkubwa wa KPA na kumwambia ya kwa ile mambo ya uwanja na issue, kwa sababu uwanja tulikuwa tushakubaliana, nitawaelezea habari ya uwanja, lakini kuhusiana na ile new development we will take charge na tuwaoneshe watu wetu, kwa sababu nyinyi ndio watu wetu, Tuwaambie ya kwa muda huu tufanye biashara hapa. Ikimalizika kujengeka hapa, regeeni muingie katika sehemu yenu. Si ni sawa hivyo, sio? Kisha sasa kuna mambo mengine, kuna sheria ambayo kwamba tumeitunga. Hii sheria si ya mustadh peke yake. Kwa sababu mimi ni gavana wa watu wote. Mimi ni gavana wa maustadhi, ni gavana wa wale mapriest. Mimi ni gavana paka yule ambaye kuna wengine hata hawaamini Mungu, lakini sasa nitafanya nini? Sio? So kuna sheria ambayo kwamba department wanaitengeza, na ile sheria Mwenyezi Mungu akinijalia mimi kidogo, nadhani ni dua zenu. Mwenyezi Mungu hunijalia nikiwa nimelenga kitu, hata kama kitakuwa kizito, Mwenyezi Mungu hukijalia taufiki. Hii sheria ambayo kwamba nimeweza kuiweka sasa, wale ambao kwamba wanasomesha Sunday school, wenye kusomesha madrasa, hata kama itakuwa si mshahara, lakini watakuwa na tunu wanalipwa na serikali yao. Itakuwa sasa hii mambo pia maustadhi msiwachape sana watoto, ilipitwa, kuna tena kuchapa, sio? Sasa kuna na issue nyingine ambayo kwamba hapa imetajwa. Ni kweli watu wanasema kwa kweli mimi naipenda Bofu, lakini nina sababu nyingi. Kwanza pale mimi nina shamba. Tena watu sio wakaona ya kwa ni shamba nilipata nikiwa gavana. Lilikuwa ni marehemu babu yangu, hata si mimi. Tangu wakati wa marehemu babu yangu. Na huyu Jumaa walipokuwa watoto wakiiba sana mapera katika lile shamba. Na nimemwambia nimemsamehe. Akiumwa na tumbo si mimi. Lakini pili, muliniinua wakati nilipokuwa nimeshinda ugavana. Ilipokuwa sasa wanapanga mambo ya kuapisha, niliweka mguu chini nikasema kweli mimi ni wa Mvita na nimekuwa mbunge wa Mvita miaka 10, lakini hakuna eneo liloniinua kama Likoni. Kwa hivyo mimi nataka kuapishwa, niapishwe Likoni. Hawa jamaa wa county security walinikataza, walinishinda nguvu kwa sababu nilikuwa sijakuwa gavana. Lakini panapo majaliwa, hiyo nyingine itakuwa bado mimi ni gavana, sio? Aluta continua, tutamaliza hayo maneno baadaye. Kuhusiana na mambo ya basari, ni kweli tulitoa hii ya pili. Hata jana nimekuwa na mkutano na Deputy President na magavana wote 47. Kuna, yani binadamu sisi ni mtihani tu. Kuna mtu anakwenda kotini akasema kwa kikatiba magavana hawafai kulipia watoto basari, anaofaa kulipia ni serikali kuu. Sasa yule jaji naye ameenda kutoa orodha ndefu. Almuhim, tumeandika barua kwa waziri wa elimu na wamekopiwa walimu watoto wote, walimu wote wa skuli, kuambia kwa hawa watoto wako chini yetu sisi kama county. Ni mambo ya kisheria tu, wameomba tuandike mkataba upya uende ukawe Kenya Gazette, nikiutoa ni upeleke bunge, jambo ambalo kwamba hata nikaufanya haraka vipi itaweza kuchukua pengine mwezi. Lakini kando na hayo, tumewaandikia na tumewaomba kwa haya majina haya tutawalipia sisi. Hii ni ile program ya No Child Left Behind ambapo kwamba kila mtoto katika day school analipiwa. Wale wengine kwa sababu skuli ni nyingi siwezi kuziandikia zote kwa sababu ni nyingi sana zile skuli ambazo kwamba ni za boarding, lakini za Mombasa ambao watoto pia ni wingi zaidi, tutawaandikia hizi barua tuweze kulimaliza swala hili. Lile jumba swali yuko hapa, ilikuwa instructions nimezipeana, ili jumba lilikuwa lafaa kumalizika, lakini sheria za Kenya lile jumba lilikuwa ni kuna mtu ambaye kwamba alikuwa tayari ana kandarasi. Sasa ataendelea vipi, itakuwaje? Na hili jumba halikuanza leo, kama sijakosea linaanza tangu wakati wa Maitha lile jumba. Sasa kwenda kuyatoa yale mafaili ya tangu wakati wa Maitha. Kwa hivyo tumepata suluhisho la kisheria, Wata cancel ya kwa hakuna tenda ambayo kwamba ilikuwa imefanyika pale zamani, hatujui nitayatoa wapi mimi makaratasi ya wakati wa maitha. Tutai advertise upya katika huu mwaka huu, panapo majaliwa niwapatie ofisi yenu, na mimi angalau niwe na ofisi yangu Likoni. Nyumba mulikataa kunipa, lakini ofisi nitajipea. Na kuhusiana na mambo ya mataa tayari hayo ni mambo madogo yatashughulikiwa. KPA ground nimezungumza pia habari ya huo uwanja, napajua na nishaenda kuzika mimi mwenyewe katika eneo hilo, najua dhiki lake. Hauwezi kupitisha watu katika kitotoro kile, itakuwa si akili. Kuhusu mambo ya drainage, make arrangements please, you will notify DG aende na department waende wakanipe report ili iweze kuweka katika procurement plan. Na kuna jambo mmelitaja hapa kuhusiana na mambo ya kazi mitaani. Hii program nimekutana na hii mpangilio, nakutana na watu za wodi zote 30, si hapa peke yake. Na kila ninayemzungumza naye nishaona ya kuwa kuna dalili matatizo mengine ni yale yale katika Mombasa nzima, eneo ndo tofauti, ikiwemo kila mmoja ataka niiregeshe hii Mombasa yangu, kila mmoja. Sasa mimi nikawaambia hii akili iliozaa Mombasa yangu, mimi sasa akili hii yataka kuzaa jambo bora zaidi. Hii Mombasa yangu si tulikaa tu tukaifikiria na tukaifanya, sio? Hii program nilionao mimi ni ya usafi katika mitaa yetu. Nyinyi mmezungumza habari ya takataka sasa hivi. Hawa vijana wa kila mtaa watachukuliwa, watakuwa na kazi tatu peke yake hawa vijana. Mtaa Bofu ni ward, lakini ndani ya Bofu kuna mitaa. Hatutomtoa mtoto wa mtaa mwingine kumpeleka mtoto aende kwengine. Wale watoto wa pale kwanza watapatiwa uniform, pili tutawalipia SHA, tatu tuwapatie zile sindano inoculation ili mtu asipate maradhi kwa sababu ya kubeba taka wala nini. Apatiwe na mafunzo, atapatiwa na gari lile la kubeba taka ndani ya mitaa. Kazi yake ni tatu tu. Kazi ya kwanza, mara mbili kwa wiki wale vijana mtaani watakuja paka pale kwenu majumbani, wawagotee, wabebe taka, wazipeleke pale panapohitajika. Sisi tuzichukue zile taka, na hata sasa hii kuna malori matano ambao kwamba yanakuja tena, si malori haya nini, malori ya taka haswa maalum. Na hii program lonayo hizi mwishowe hizi vijana zitakuwa ni grupu takriban 200, na naona kwa itakuwa ni phase moja hiyo, lakini itabidi tuongeze. Wakishamaliza kupeleka taka pale, nia na madhumuni yangu ni zile taka mwishowe tuzigeuze ziwe ni mali. Tutoe plastiki iweze kutumika kutengeza tena chupa za maji, tutoe plastiki tuweze kutengeza viti vya watoto wa skuli, tutoe mbolea. Yote ni ajira hii. Hatuwezi kuzungumza lugha ya ajira ikiwa hatuwezi kuwa na fikra ajira itakuja kwa njia gani. Na kuna mambo mingi kwa mambo ya international, mambo ya carbon credit na mengineo. Lakini kando na hiyo, jambo la pili watafanya hawa vijana, mara moja kwa wiki watausafisha mtaa wao. Na la tatu, mara moja kwa mwezi watafanya ile kupiga spray kama zamani, kukipigwa spray ili kusiwe na mbu, kusiwe na chikungunya na mambo mengine. Sasa hebu niambieni nyinyi faida yake itakuwa ni vipi? Vijana watapata ajira. Siku ile mimi nikilipwa mshahara na wao wana pesa zao. Maradhi yatapungua, usafi utazidi. Vijana watakuwa badala ya kukaa barazani, tumeweza kuwa engage. Panapo majaliwa pesa waziregeshe, ziwafae familia zao na waweze kuendelea. Watapatiwa kila kitu, vyombo, vifaa, ile tuktuk, watapatiwa mafunzo. Na hii program yangu Mwenyezi Mungu akinijalia, na atanijalia, kwa sababu kila kitu kina mabonde mabonde. Niombeni Mungu, niombeni Mungu, kila ukiona mabonde ujue kuna kheri mbele. Niombeni Mungu, kwa sababu hii program ikianza, hatutoanza yote kwa pamoja. Tabidi nifanye siku 60 mpaka 90 nipime maji na unga Kuna pahali gani ambao kwamba tuwaona tulidhania vingine kumbe ni vingine. Ikifaulu hii, wallahi watoto wetu watakuwa sasa wanazungumza lugha ya kwa hakuna tena mtu ambaye kwamba na atakayewaripoti hao watoto nyinyi wenyewe. Sababu nyinyi ndio mtajua kama taka za kusanywa ama zikusanywe, sio? Sasa nyinyi mkikaa chini mkija kuniambia mimi ya kwa kuchafu, ni watoto wenu niliowapatia hiyo kazi. Na tutawaambia wazi wale watoto, wazazi wenu, ndugu zenu wakituambia kwa mji ni mchafu, then tutawatafuta wengine wa pale pale mtaa ule ule tuwapatie hiyo kandarasi. Si ni sawa hivyo? Sasa nimesikia mambo mengine hapa kuhusiana na mambo ya title deed. Kabla Disemba inshallah kuna title deed ambayo kwamba nitatoa eneo la Likoni, pengine si ndani ya nini yenyewe Bofu yenyewe, lakini panapo majaliwa. Kuna sababu kwa nini Mungu alijalia nyinyi mupata hospitali kwanza, mwingine akapata title deed kwanza, lakini na kuna sababu kwa nini kila kitu na wakati wake, na Mwenyezi Mungu atanijalia. Nia yangu mimi kabla mwaka 2027 niwe nimetengeza title deed 30,000. Kila mwaka watu hutumia hii lugha ya kwa nia kisiasa, lakini tutayaua. Ikifika mwaka 2027, nia na madhumuni yangu ni kutoa title deed 30,000. Kuna njia mbili nimeweza kutengeza ardhi fund na hawa waungwana assembly wakanisaidia. Hii ardhi fund faida yake ni mara mbili. Kwanza, kuna zile title nyingine ambazo kwamba ni community land, government land, public property, hizi ambazo kwamba lazima tuweze kuzitolea title deed kwa sababu ziko chini yetu. Lazima kuwe na gharama fulani ambayo kwamba itatumika. Pili, kuna sasa wale ambao kwamba wanasema kwa ardhi ni yao, lakini ni yao kwa karatasi. Sasa mimi nawaambia hata kama ni yenu kwa karatasi, hamwezi kwenda kubomoa majumba, maana mimi sitotoa ruhusa. Sasa pengine watafute mtu mwingine baada ya mwaka 2032 ndo aje kubomoa, lakini mimi kama Abdulswamad Shariff Nassir sitotoa ruhusu mtu aje kubomolewa kwake, amemzika babu yake pale, tutakubali vipi? So tunawaambia ya kwa tutawapa ofa, tuangalie sheria kama kweli ulipata ile title deed kwa njia gani, kisha tukifanya hesabu zetu, hatuwezi kukupatia hesabu ya karatasi. Takupa hesabu ya kwa kwanza ujue kuna watu pale walikuwa wakiishi. Pili, je, ulikuwa ukitulipa land rates zetu ama hutulipi? Mimi sitakuwa gavana wa tajiri, nieleweni. Mimi nitakuwa gavana kwa sababu tuambiane ile roho safi tu. Kwa sababu ukweli wa maneno kuna wengine sitaki kuingia ndani ndani ndani, lakini hii issue ya uwanja wa Caltex, yani tusiyazungumze mengi, lakini ni watu wetu wenyewe walotuuza. It is our own people, it is the truth. Na watakuja kujibu wao na Mungu. Lakini mimi kama Abdulswamad, kwa sababu ukiangalia ile orodha, ule uwanja ulikuwa ni wa umma, akapatiwa mtu fulani aliunyakua aswa, tena ile document zinaonyesha wazi. Watu katika siasa walichukua uwanja, baada ya kuchukua uwanja wakaenda kakiuza. Sasa yule mwenyewe anasema kwa mimi nilinunua. Hata kama ulinunua, ni kweli ulinunua, lakini sasa wewe itabidi roho safi tu turegeshe uwanja kwa sababu watoto wetu wataka kucheza. Na mimi nitakuja kufungua ile soko ya, and what I want to do, please make arrangements, ile pesa ya natural resources tuweke sola katika hii soko tumalize, na mambo haya mengine ni mambo madogo madogo. We Jumaa, mimi naujua mshahara wako, si wanunulie tu ma life jacket na kuuza nini aka basi. Haya mambo mengine ni madogo madogo, tutayamaliza. Mtaniambia tu ni life jacket ngapi hizo tuhitajisha tuweze kuwasaidia. Lakini wakati Kibibi alikuwa ni waziri wenu, kulikuwa kuna jambo alifanya la maana sana. Aligeuza mkawa cooperative nyote, mlipatiwa ile cooperative na training. Nia na madhumuni, na kuna sheria ambayo kwamba iko assembly, na nitawaomba tena assembly, I think mwaona shida za watu zilivyo, nitawaomba muisukume hii sheria. Nimezuiliwa kutotumia pesa Za kuwapa vikundi kama wa nini, kwa sababu kuna sheria fulani ilikuwa ibadilishwe. Mimi nishafanya jukumu langu, sheria iko kwa uungwana. Hawa nitawaomba kwa unyenyekevu, sababu wajua wengine pia ukisema kwa lazima ufanye, wanaona kwa twaomba kwa unyenyekevu, iharakisheni ili tuweze kuwasaidia hawa. Hiyo leo ningelikuwa kunaweza kutoa nusu milioni pale, kisha baada pale alipe taratibu ile nusu milioni mfae mwingine. Kisha sasa hivi tuna program nyingine ambayo kwamba tutaitangaza, ustadh. Hawa vijana wetu sio wote wanaweza kuwa madaktari, sio wote wanaweza kuwa mainjinia, lakini kila mmoja anaweza kufaulu kwa jambo fulani. Nia na madhumuni yangu ni tufanye ile program yajulikana kama Skills Mitaani. Nitachukua wale vijana niwasomeshe, Walikoni watawekwa pahali wachague wanataka kusoma nini. College inaweza kuwa kokote katika Mombasa, lakini sehemu ya siku ya wao kuchagua itakuwa ya wanalikoni peke yake. Akifaulu na ameonyesha kuwa ana discipline ule mtoto, anaenda kweli kusoma, kweli yuhitaji kusaidika, akimaliza ile pesa ambayo kwamba naomba sheria hii ipite, tumnunulie yule mtoto bidhaa. Hasa kama tumemsomesha mtoto mambo ya carpentry, mambo ya kufanya kazi ya mbao, tumemsomesha mambo ya wiring, kuna ubaya gani tumnunulie bidhaa, tumwambie kwa sasa nenda katafute riziki yako? Kama tumemsomesha mtoto mambo ya kupika, kuna ubaya gani kumwambia mtoto nenda kafanye, katafute riziki yako? Sasa hii sheria mkiipitisha, I think we will be on the first one to be able to get that done. Kuna jambo jingine limetajwa hapa na ndio maana nikasema ya kwa saa nyingine unaona ya kwa wewe una akili zote, kumbe waloko nje wana akili zaidi. Kwa sababu si wodi ya kwanza wameomba hii hearse ya watu kubebwa waliofariki. So inshallah tutajaribu kuangalia tutaweza kufanyana vipi. Sheria haitoniruhusu kutoa pesa zangu za pesa za county, lakini tutaangalia hikma tutakaotumia. Kuna jambo jingine ambalo kwamba mmezungumzia hapa ni rehab center. Kuna rehab center mbili tumeweza ku propose. Ya kwanza iko Shonda na ya pili iko Marimani. Lakini tatizo nilonalo mimi, kila mmoja hataki kuwe na rehab katika area yake, kwa sababu kila mmoja anasema hawa ni wabaya, ni wabaya. Ni kweli ni wabaya, lakini ni wabaya wetu. Ni kweli ni wabaya, lakini lazima tuweze kuwa nini, sio tuwa hizi karatasi nyingine. Mimi naomba kabla sijaongea unipe, wanikata timing, watu wataona sijui uniambia nini, anikumbusha tu niwaalike mambo ya ODM, nitayataja baadaye. Jamaa za kuona ya kwa nisizungumze mambo ya rehab kuhusu nini, wewe vipi? Sasa tulizunguka kukatolewa maoni. Hii ya Shonda ilikuwa iwe ni rehab ya wanawake, iwe ni pale, kisha kule Marimani iwe ni rehab ya wanaume. Nilikuwa nimeweka na ile mahali pa kufanya ile dawa mat, wale watoto ambao kwamba wanajidunga masindano. Tulikuwa tumefanya mpango pale kuwe na ile nini, kuwe na mat center hapa Jela Baridi, na hata kuna mat center nyingine. Lakini sasa ukiweka kitu watu wanakuambia hatuwataki hapa. Sasa wale watoto sikuwazaa mimi peke yangu. Na naomba siku nikikaa chini na mashehe na mapasta nitaomba niwaelezee, so we sensitize our population, kuna haja hawa watoto kutolewa kutoka maradhi haya, na ikiwa sote tutawakataa itakuwaje? Si ni sawa hivyo, sio? Sasa kuna jambo jingine la Base Titanium. Ni kweli ile ardhi inaenda kwa serikali kuu. They're going to hand it over to the national government, to actually the ministry. Even though ninajua wana jambo fulani wanajaribu kulifanya katika ile. So what I can propose, kwa sababu leo ulikuwa ni zaidi kusikia mwayataka nini niwafanyie. Muhimu zaidi ni ardhi ama muhimu ni kufanya ile KMTC na hiyo social hall? Nadhani muhimu ni kufanyiwa hilo jambo, sio? So what the Department of Lands needs to do, waweze kumap out, kwa sababu Bofu kuna area nyingi ambazo kwamba ni Zile ambazo kwamba tuweza kufanya kama vile tulivyofanya hii hospitali. Tuangalie sehemu yote ambayo kwamba tuweza kufanya. Kisha mimi nitaomba, kwa sababu tangu tuanze kuna mambo matatu peke yake mmeniomba. Haya mengine kweli mmeniomba, lakini mambo ya kuwafanyia lile ambalo kwamba hata nikishawacha ugavana litaendelea kuwa ni mambo matatu mmeniomba mpaka sasa. Mmeniomba KMTC ama iwe ni vocational training, mmeniomba ECD na mmeniomba social hall. Sasa mimi nitawaomba muniambie katika hizi, na nitawaambia kwa nini. Kwanza, tangu na mwanzo naambiwa kwa kuna sehemu nyingine sijui nini, lakini watu wanasahau na mengine nimefanya kwengine. Nia na madhumuni yangu ni hizi system zikifunguliwa kuwe na project 30 zaendelea kwa mara moja. Sasa ni lazima tukubaliane, hatuwezi kuyafanya yote kwa pamoja. Lakini mimi nitaomba katika haya matatu muniambie lipi ambalo ni muhimu zaidi. Je, tunataka social hall, tunataka ECD ama tunataka hii vocational training? Tumefahamikiana, sio? Ili niweze kuwamalizia hilo. Kisha kuna mambo mengine yamezungumzwa hapa, nadhani nimeyataja, lakini Reverend Opembe amezungumza jambo muhimu, na amezungumza ya kuwa tumekuwa tukiishi kwa pamoja kwa muda, lakini sijui ni mimi peke yangu ama kila mmoja yayaona. Kuna baadhi ya wanasiasa wengine wameingia vibaya, na kwa sababu ya kukosa sera ya kuuza, sasa watu wanaanza kuuza ukabila. Mimi afadhali niwe ninakaa nyumbani, lakini nisiwe ambaye kwamba nitakuwa katikati ya kwa mtu ambaye kwamba naweza kuzungumza lugha ya mambo ya ukabila. Mimi ni mmoja wao ambao kwamba niliyaona kwa macho yangu yale yaliyotokea wakati wa Kaya Bombo, niliyaona kwa macho yangu post election violence ilipotokea. Watu walitafuta misikiti, watu walitafuta makanisa kwenda kujificha, na nyote hapa ni wazee wangu, mwayajua yalivyokuwa yakiendelea. Leo kuna baadhi ya wanasiasa, na Mwenyezi Mungu awaongoze, sitaki kuwaapiza, lakini Mwenyezi Mungu awaongoze wanasiasa ambao kwamba wenye kutumia lugha ya ukabila. Hapa angalieni mlivyokaa hapa, nyinyi wenyewe mlivyokaa hapa. Wafanyakazi wanaofanya biashara pale feri ni makabila zote ziko pale. Kuna Mjaluo, kuna Mdigo, kuna Mswahili, kila kabila iko pale. Hebu niambieni nyinyi, tukishaanza kusema kwa tunaanza kugawanyana, pale ndani ya Likoni kuna kanisa ngapi? Misikiti mingapi? Hebu niambie mmoja tu aseme ya kwa tuanza kugawanyana, ya kwa huyu si mwenyeji, huyu si dini yetu, huyu si hivi, huu mji utakalika kweli? Watu waache bana, waache. Watu waache na wakome na wasite kutumia lugha ya ukabila katika hii Mombasa. Mimi hapa, mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Katika eneo ambalo kwamba nilopigiwa kura zaidi, yaliyoko yalikuwa ni makanisa zaidi kuliko misikiti. Mimi ni mfano bora. Mimi nimeenda katika kanisa wakati naomba kura, nimeenda katika kanisa na nikamwona mama mmoja amekuja pale na akainuka na akasema ya kwa ile program ambayo kwamba tulikuwa tunafanya ya scholarship ya kuwasomesha watoto wale ambao kwamba walofanya vyema na hawana wazazi. Akaniambia mimi mjukuu wangu, na ninamuona wapi ndani ya kanisa, mjukuu wangu ni mmoja ambaye kwamba ameweza kufaulu. Hivi sasa hivi tukatokea jambo lolote hapa la kutokea, sasa hivi kukatokea jambo lolote la kutokea, daktari akasema ya kwa yuhitaji damu, ndugu nilozaliwa naye aweza kuwa asinifai, lakini atakayenifaa ni mtu ambaye kwamba hata sihusiani naye. Kama Mungu amekubali tuweze kupendana na tuweze kufaana katika uhai, we ni nani kuweza kutugawanya kwa sababu ya lugha ya kisiasa? So mimi nitaomba muyapinge na muyakane haya mambo, kwa hii mambo ya ukabila ukabila hii, Mungu atawashinda watu. Na nadhani zaidi yalikuwa ni hayo mmenitajia. Nikitoka hapa nipeni nafasi nikazungumze na au watu wa KPA.
Niweze kuwamalizia matatizo yenu na hao watu wa bodaboda, na nikija itabidi muambie wale waliotukua 200, shauri yako simo. Ama nasema urongo kulichwa. Kwa hivyo hii mambo kama mimi mwenyewe nimeamua sitaki kuchukua pesa ya mtu, mbona mwachukua pesa? Si sawa, hata mbele ya Mungu pia si sawa, sio? Kwa hivyo kwa hayo mengi, mimi kwanza kuwachukulia fursa kuwaombea Mwenyezi Mungu, kuwashukuru, na naja kufungua hospitali, naja kufungua soko. Nikifungua soko tuone ya kwa sola zinawekwa pale ziweze kuwasaidia. Wakimaliza kunitengezea hiyo sheria, niangalie njia, niatafutilie fedha kuweza kuwasaidia vikundi vya kina mama, nimevisikia. Lakini sasa tukimalizia hapa, nitaomba county secretary utaangalia hikma, waniambie tu lile ambalo kwamba mnataka niwafanyie financial year hii katika vile vitatu. ECD itakuwa ni rahisi, tukubaliane ni nafasi itakuwa iko wapi. I think it's in the ADP, sio? Sababu kuna mambo mengine tuambiwa sijui sheria. Aya, ananiambia kwa tayari kuna nafasi, watakaa chini. Kwa hivyo kama ni ECD, na unajua ECD zetu kwanza hulipi fee. Shule za serikali ya county mzazi halipi fee. Kisha pili mtoto yuala bure, na kuna jiko nitalijenga karibuni pale Likoni. Nikimaliza kujenga ile center na nikimaliza kujenga ile hospitali, watakaoajiriwa wenu. Kile kitu nitawaomba ni kuwa ni lazima watoto wenu pia wawe na mazoea ya kutoka nje. Wawe na mazoea ya kutoka nje. Kwa hivyo wale walioko pale wakiajiriwa, si vibaya tumlete mtu kutoka kwengine na yeye aje kufanya kazi hapo, na yule pia aende kwengine kufanya kazi. Sababu pia Waswahili wasema mazoea yana tabu. Na mazoea yana tabu kwa sababu ikiwa daktari, nurse, mfagiaji wote mba pale pale, akimwangalia yule ataanza kumtibu kijomba. Sijui kama tuelewana. Atasema huyu si wa kuja hospitali, huyu mamnuka vundo, huu si wa kuja hospitali, huu wa mwarobaini. Na yeye yajua, lakini basi tu uvivu, hataki kwenda hospitali. Kwa hivyo bora tu tuwachanganye changanye watu, watu waende kila pahali tuweze kuwasaidia panapo majaliwa, sio? Na kwa hayo mengi inshallah pengine tupate mmoja atilie dua. Nimekumbushwa hapa kuhusu mambo mawili. La kwanza ni kuhusiana na SHA. Tumetoa amri hospitali zetu zote level 4 na level 5. Na naomba tu wazee munisikize. Nimeyazungumza mambo paka koya nikauka, lakini wacha nikauke, lakini nitamsaidia mtu nje. Hii SHA mimi wa kwanza kuikubali. Na nina sababu zangu. Kwa sababu nilipokuwa naomba kura pia nilisema ya kuwa twafaa kuwa na ile yajulikana kama Baba Care. Hawa waliita SHA. Sisi ODM tulikuwa kwa jina letu ni Baba Care. Lakini alikuwa ni mtoto wa ndugu na shangazi. Madhumuni ya hii SHA ni tukishaweza kukuregister zile hospitali za chini level 2 na level 3 unafaa kupewa matibabu bure. Ukienda sasa zile hospitali za juu level 4, kwanza Likoni, nyinyi mna bahati yenu, ile Likoni kwanza, hospitali ya Likoni ile tumepata mfadhili, twaijenga bonge la hospitali pale. Sasa zile level 4 na level 5 ndio pale unalipa kiwango fulani. Kile kiwango unacholipa chategemea mapato yako. Mapato ya Abdulswamad sio ya mapato ya Ustadh Beg, wala sio ya Mwamwiri, ya Manuari. Kila moja mapato yake ni tofauti. Ile nitakaolipa mimi pengine itakuwa ni zaidi kuliko mwingine. Lakini nia na madhumuni ile level 4 na level 5, sasa tumesema kwa hawa watu wetu kuna matibabu mengine ambayo kwamba hayapo katika hizi ndogo, lazima waende juu. Na tumetoa amri katika hospitali zetu za level 4, level 5. Ukienda pale wewe kama ni mwana Mombasa, twakulipia. Tutakulipia kwa sababu zamani nilifanya mpango nikawalipia watu wengi kwa mara moja.
Lakini Mwenyezi Mungu akajalia nililipia mtu mzima aliyekuwa mgonjwa mtoto. Yule nilomlipia hakuwa na maradhi, aliyekuwa na maradhi ni yule ambaye kwamba hatukudhania atapata maradhi. Sasa badala ya kwenda katika mtego huo, nimeweka deski katika hizi nini, na karibuni nitafanya launch kubwa sana. Wewe kama ni mgonjwa wahitaji kwenda hospitali ile kubwa level 4 ambayo kwamba ni Likoni, ama pale hospitali ya Port Reitz ama hospitali ya Coast General, kuna desk maalum tutakulipia sisi, ili wakati wa kutolewa usiwe na gharama ya kutafuta malaki ya pesa. Itakuwa ni bora kuliko sisi kuanza kutafuta tena. Sitaki hata kumjua nani, kwa sababu tushalipia watu sio, I don't know how many thousands have we paid for. Tushalipia watu elfu kadhaa, lakini hakuna hata siku moja mimi nilitaka kumjua nilomsaidia ni nani, kwa sababu sio uongozi. Kila mmoja aende pale atalipiwa SHA na serikali yake ya kaunti ya Mombasa, akimaliza atatibiwa. Ikiwa pengine bili yako ni 1000, waweza kuambiwa SHA imekulipia 800, 200, tafuta mwenyewe uweze kujisaidia. Nadhani tumefahamikiana mpaka hapo. Sasa pili, tarehe 10, 11 na 12 kutakuwa na sherehe kubwa sana za chama chetu cha ODM. Najua mko hapa kwa minajili ya maendeleo. Ndani yenu hapa kuna watu ambao kwamba wako chama hiki na chama hiki, lakini sasa hivi navua kofia ya ugavana na vaa kofia ya chama. Hao wote ni ODM eh? Ah, basi ashasema huyu Manuari, ashawaambia nyote ni ODM. Kutakuwa na sherehe na ataweza kuwaelezea, kwa sababu ya muda sitotaka kwenda kwa mambo mingi. Lakini mi najua kuna tatizo kubwa sana, watu waanza kuulizana, tuko kwenye serikali, hatuko kwenye serikali, tuko huku, hatuko huku. Mingi aliweza kupita mpaka tukafanya uamuzi ambao kwamba tulofanya uamuzi huu. Lakini nyote mlikuwa mwaiona nchi enda vibaya. Hii nchi ilikuwa enda vibaya. Tena katika watu ambao kwamba sasa hivi wanajiita wao ni opposition, walitufuata sisi na walikuwa katika serikali wakati ule. Angalia dunia ya binadamu walivyo, walitufuata wakati wao katika serikali, wakatuambia sisi, nyinyi endeleeni kulileta hili fujo, ili hili fujo likiendelea yule bwana itabidi aondoke, ataingia yeye. Unajua kuna mambo mengine hata hatujaweza kuambia waziwazi hapa, tukakataa, kwa sababu hakuna mtu anayetaka kukubali kutoa uongozi kutoka na damu ya mtu bwana. Kwa hivyo tumekubaliana twaisaidia hii serikali mpaka mwaka 2027. Ikifika mwaka 2027 mwezi wa 9, kwa sababu elections ni mwezi wa 8, mwezi wa 9 mambo ni mawili tu. Hii mambo ya kuitwa opposition kila siku watatukoma. Kila siku sisi kwenye upinzani. Lakini ikifika hiyo siku mambo yatakuwa mawili. Aidha tutakuwa sisi pia tuko ndani ya serikali, yamaanisha kwa wakati serikali yaundwa twaiunda tukiwa pamoja, sio kuunda wakati mambo yashaharibika, twaiunda tukiwa pamoja. Ama lao sivyo, sisi ndo tutakuwa serikali. Lakini hii mambo ya kila siku kwenye opposition yatakoma. Mimi nataka kuwaona kina Nyembwe pengine atakuja kupa waziri fulani. Mimi nitaomba tu Swale na Kuricho muniachie hapa hapa niendelee nao mpaka 2032. Nyinyi kwa hayo mengi inshallah nawatakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie mapenzi haya haya. Sasa wallahi nimewakanya hawa watu hii ofisi kwa ambaye mwatufanyia kama sauna. Kwanza nkijasho, ni joto ama ni mimi nasikia joto? Ni joto eh? Mimi niliona mapenzi ya watu wabofu, kumbe ni joto kweli. Basi mwana kamera tuwaomba kuna mambo.